Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watakapokuwa wanaosaliti na kuwaua kwa ajili yangu. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watakapokuwa wanaosaliti na kuwaua kwa ajili yangu, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya Kristo. Ndipo watakapo anza kujikwaa na kuchukiana sababu ya Yesu. Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya Kristo. Ndipo watakapo anza kujikwaa na kuchukiana sababu ya Yesu. Nanyi mtakuwa
Watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya Kristo.
we baba Oh, ndipo ndipo
watakapo anza kujikwaa kuchukiana sababu ya Yesu.
we mama Nanyi mtakuwa mtakuwa
Mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa kwa ajili ya Kristo.
we mama Oh, ndipo ndipo
watakapo anza kujikwaa kuchukiana sababu ya Yesu.
we baba Oh, lakini baada
Lakini baada ya kilio, jua litapotiwa giza, kutakuwa na kilio
ndipo hapo hapo jamani,
kwa watu wote.
Oh, lakini jamani, ndipo
Lakini baada ya kilio, jua litapotiwa giza, kutakuwa na kilio
hapo hapo jamani,
kwa watu wote.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka. Habari njema za ufalume zitahubiriwa duniani kote. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye ataokoka. Habari njema za ufalume zitahubiriwa duniani kote. Hapo mtakapo liona chukizo la uharibifu alilotabiri Danieli limesimama patakatifu, kanisa fahamu. Hapo mtakapo iona chukizo la uharibifu alilotabiri Danieli limesimama patakatifu, kanisa fahamu. Hapo mtakapo
Mtakapo iona chukizo la uharibifu alilotabiri
jamani, Oh Danieli Danieli jamani,
Nimesimama patakatifu, kanisa fahamu, hapo mtakapo iona chukizo la uharibifu alilotabiri Danieli, nimesimama patakatifu, kanisa fahamu.
hapo hapo jamani, oh Danieli, patakatifu, oh lakini baada
Lakini baada ya dhiki hiyo, vita pakutiwa giza, hakutakuwa na kilio
ndipo oh, hapo hapo jamani,
kwa watu wote.
oh lakini jamani, ndipo
Lakini baada ya dhiki hiyo, vita pakutiwa giza, hakutakuwa na kilio
hapo hapo jamani,
kwa watu wote.
Wengi watalia wakimlilia Bwana, wengine watajitetea wakisema, Bwana, mimi nilikuwa mchungaji, nikihubiri miujiza ilikuwa ikitendeka, nikihubiri watu walikuwa wanafunguliwa. Na wengine watasema, Bwana, mimi nilikuwa mwimbaji, nikiimba watu walikuwa wanashangilia na utukufu wako unashuka, mkono wako tuliuona tukiwa katika ibada. Lakini Bwana atasema, siwajui ninyi, ondokeni kwangu, nendeni jehanamu.
oh